Kuonyesha namna ya kutumia vipimo. Kila kitu lazima kiende kwa kipimo. Kila kitu kinahitaji vipimo. Hizo ni elimu ambazo Waislamu wanazo, na kule Spain ambapo watu waliweka base ya Waislamu pale, wakachimbua elimu nyingi sana kule magharibi Spain, walikuwa wanatoka mashariki, yani Iraq na nini, wakaja mpaka pale Spain. Baadaye wakaingizwa fitna, wakagombana, wakafanyaje? Na ndio kazi ya Waislamu hiyo sasa. Kazi ya Waislamu hiyo, kila kitakuja jambo zuri wanaingizwa jambo, alafu wanalikubali lile jambo. Tusikubali kuingizwa jambo tukafarakana. Mambo mazuri kama haya yatakuwa hayapo. Nikushukuru Sheikh kwa utaratibu wako na kukusanya taasisi nyingine na watu wenye werevu waliosoma pamoja na taasisi mbalimbali na nyinyi baraza, mkaamua mwanzishe jambo kubwa kama hili. Mimi naliombea Mungu, Mwenyezi Mungu alijalie tuweze kujenga uchumi katika Uislamu na tusijaribu kuweka harufu mbaya ya mafarakano na tukatawanyika. Mnatakiwa mjue adui yetu sisi Waislamu nani? Muislamu yote lazima awe na swali katika kichwa. Kwani adui yetu sisi ni nani? Waislamu, adui yetu sisi ni mfarakano. Tuliporuhusu ule mfarakano tayari kule Spain waliporuhusu mfarakano, basi Uislamu ulikuwa pale. Ukifika leo utakuta kama hakuna jambo, sisi tunapita pita huko, utakuta kama hakuna jambo, lakini ndio mahali ambapo alitokea mpaka yule nani Abul Baqa Ar-Randi alipoona watu wanapigana, wametiwa farakano, hawana raha, wameukubali, wameupokea farakano, wakauacha ule umoja wao, akalia sana machozi, akazungumza maneno mengi, lakini akafika mahali akasema, limadha taqatu fi lislami bainakum wa antum ibadallahi ikhwan limithli hadha yadhubu alqalbu min kamad in kana fi alqalbi islamu wa iman. Anazungumzia jamani, tushafikia katika stage hii, tunagombania nini? Sisi ni Waislamu wote ni ndugu, innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu baina akhawaikum. Kitokea ugomvi fa aslihu, taka tukimbilie hapo. Ile kitokea ugomvi, kwa sababu sisi ni binadamu, ilitokea mahala lazima tutagombana katika kupishana fikra, kupishana rai, kupishana maono, lakini Mungu anatuambia ikifikia stage hiyo tufanyaje? Fa aslihu baina akhawaikum.
Takbir.
Tanaza'tum fi shay'in farudduhu. Ndio Uislamu. Uislamu ndio uko hapo, na lazima mtu akubali. Sasa adui yetu sisi ni kufarakana. Tuache kufarakana, tuache kugombana, tutengeneze umoja, na nguvu yetu Waislamu iko katika umoja. Basi nguvu yetu Waislamu ni katika kuondosha ikhtilafu tulizonazo. Huyu akiswali akiweka hapa shauri yake, hata kama akiweka hapa shauri yake mwenyewe. Sisi tunataka la ilaha illa Allah ili tuweze kwenda mbele. Tunaelewana?
Takbir. Takbir. Takbir.
Tunahangaika na jambo ambalo halina jambo lolote, wala halina uwajibu, wala haliko katika nguzo, haliko katika jambo lolote. Ni kwa ajabu. Na vitu tunaacha vitu vya msingi. Lazima tuangalie vitu vya msingi. Ikhtilafu ziko toka wakati wa Mtume sallam, na baada ya Mtume sallam, baada ya kuondoka, ikhtilafu zilikuwa nyingi sana. Muda wake hatuna. Muda wake hatuna. Sisi tunataka la ilaha illa Allah, uchumi, maendeleo, tuwe na hospitali, tuwe na mashule, tuwasimamie vizuri. Hata kamati baadaye zikitengenezwa za namna, nilizungumza na mwalimu mmoja kule Dar es Salaam, ni mwalimu hodari wa mambo ya Kiingereza. Ni hodari wa mambo ya Kiingereza. Maana lazima watoto wetu katika madrasa wafundishe, ndio maana Darul Maarif. Watoto wasome elimu ya dini, wasome na elimu ya dunia, mambo ya ufundi stadi, mambo ya IT, waweze kujua kompyuta. Mwalimu yule shekhe, ustadhi yule anataka kuandika hotuba yetu tuhutubie, anaiandika mwenyewe, anaichapisha mwenyewe, kwa sababu anaimiliki ile kompyuta, anajua namna kuandika, anatengeneza. Kule Dar es Salaam katika mafunzo yale, wengine nimeona wameletea bahasha zao walitengeneza wao wenyewe, zimeandikwa majina yao na nini, wanaona raha. Tumeanzisha si BAKWATA, lakini taasisi zote zimeingia na zimekuja kutupongeza. Hao ndio mambo tunataka sisi, ndio mambo tunataka sisi. Na anaweza akaona mtu adui yetu huu umoja tulionao ambao ndio nguvu yetu, akaleta maneno kuhakikisha kwamba tunafarakana.
Fulani hafai, fulani hivi, fulani hivi, fulani hivi. Inawezekani hata wagakani hao wana mchango mkubwa sana katika baraza sana. Iko siku yake tutakuja kuzungumza. Sisi tushikamaneni tu, tusiangalie zile ikhtilafu, tushikamaneni, tuendelee na zile ikhtilafu tulizonazo, tusisemeseme mmoja kumkosoa mwingine, mmoja kumkosoa, hakuna umuhimu.
Insha Allah. Naam.
Endelea na ikhtilafu yako. Mbona tumeishi miaka mingi hapa, kuna watu wanaswali wamenyosha mikono tu ibada. Yuko mtu mmoja ibada, umesikia au bwana? Lakini jinsi ulivyokuwa mahodari hajawahi kugombana na mtu yote toka miaka hiyo. Mpaka Sheikh Abdullah Saleh Al-Farsi alitunga kitabu kimoja kinaitwa Sala na Maamrisho yake. Kile kitabu ametaja mpaka namna ibada wanavyoswali, kwa sababu ya kushirikiana, kujenga umoja, kutengeneza watu wawe wamoja, ndio maana yake. Mimi sikutaka, nataka niwasalimie tu niondoke, lakini jambo lenyewe tamu hili ya kwamba tayari mmeshaanzisha mambo yenyewe utamu, mmewaita mpaka watu wakubwa hivi.
Mashaallah.
Lazima mzungumze na Sheikh, fanya mpango, mzungumze na matajiri wa mji mzima huu, waelewe Uislamu unasemaje kuhusu matajiri, Uislamu unasemaje kuhusu maskini, nguvu zao na mchango wao katika Uislamu, maskini ni mchango wao uko katika eneo gani, na mchango wa matajiri katika Uislamu uko katika eneo gani, na mchango wa watu wasomi wataalamu katika Uislamu uko katika eneo gani.
Naam. Naam.
Haya ndio tunayotaka, wala hakuna jambo lingine lolote, na kujenga uaminifu
Naam. Naam. Naam.
kama alivyosema mtu mmoja, hesabu nani yule bwana, sasa yeye mtaalamu wa mahesabu, ile hela siibiwe. Atakutengeneza watu wa namna ile tuwe nao. Ngoja nikuchekeshe.